Kuna regrets bado boyfriend yako ndiye amefanya wewe ukajua kwenu kuna uchawi na wakati ulikuwa unabishana kwa interview?
Si regret juu sasa si ni mchawi, itabidi nimekubali na she is my mom, amenilea, tumetoka naye far.
Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa na leo tuko maeneo fulani hivi amazing, tuko maeneo ya Kikuyu tena tumerudi hapa kufuatilia kesi fulani hivi ambayo uliona pale ikienda ikikimbia kwenye YouTube, kijana VJ na mpenzi wake pia hapa amenitafuta na tukataka tu tujue ni nini amenitafuta like kutoka VJ akuwe wazimu. Kama unakumbuka vizuri, mamake huyu msichana alifanyia VJ kitu kibaya, na huyu msichana kwa concern kujua VJ anaendelea namna gani. So tutakuwa tukipiga story like atuambie mamake amebadili mawazo ama mamake bado ako na issue na VJ, na pia tujue VJ ya kwapi, kwa sababu VJ tunasikia kwenye yako bado hayuko vizuri. So atakuwa akituelezea mawazo yake ni yapi kwa VJ. Ni aje?
Poa.
Leo umenitafuta, umenipigia, una yapi ya kusema?
Yeah.
Unajua sasa mimi nilichoka na hiyo maneno yenu by the way. Mimi nilichoka kwa sababu mimi mahali kitu ilienda na vile kulikuwa, mimi sijui nini labda tuelezee tu, labda wakati tulimalizana tukakuwa na VJ pale, wakati tulifuatilia nini ilifanyika tena.
So after ulienda, tulikaa like 3 days, alafu nikasikia, nikaenda kumtafuta the same place, nikaulizia ulizia, wakaniambia, ah, huyo alikuja, alichukuliwa na watu wao akapelekwa nyumbani. Juu mama nilitry kumconvince, akakataa, akasema yeye hawezi, amejaribu imeshindikana. Sasa akaniambia yeye hawezi mtibu. Familia yake ikamchukua ikampeleka nyumbani. Sasa sijui venye anaendelea juu we don't talk na familia.
Na uliniambia wewe dadake VJ mlikuwa mnaelewana sana. Labda hukupata nafasi ya kuuliza dadake VJ nini kinaendelea ama nini walipanga juu kama VJ wao walienda nyumbani na wewe umebaki huku na mamako ndiye aliharibu VJ, hujui labda nini wameenda kufanyia VJ. Mawazo yako tu labda.
So mi after VJ amekuwa chizi, sister yake alini cut off juu aliniambia wewe ndio umefanya brother yangu akakuwa hivi na hivi, so mimi sitaki story zako. Sa we don't talk na sister yake, hatuongeangi na yeye. Sasa mi sijui venye kunaendelea, I don't know.
Okay. Kwako wewe mi najua labda haikuwa kupenda kwako juu VJ ni mtu ulikuwa naye kwa mahusiano. Una regret?
Yeah, na regret tena sana.
Nini hasa una regret kusema like I wish singefanya hivi ama singefanya hivi?
Na regret kuambia mom the story yetu. Na regret vitu mob sana. Yeah.
Kama zipi? Unajua pia unaweza kuwa unakumbuka ndoto zile ama yale vitu mlikuwa mna vibe na VJ, hata kama alikuwa mbaya kuna uzuri wake, labda ndio maana unamfuatilia. Nini wewe unamisi kwa VJ unasema hey, I wish VJ ingekuwa hapa, hii inge happen, hii inge happen?
I wish the moment we shared, like alikuwanga msee romantic, alikuwa ananiletea ma surprise, like alikuwa ananipenda sana.
Lakini kumbuka ulimchapa.
Yeah, hiyo ndo ilileta hii story yote. Yeah, venye nilimchapa akakuja akanipiga, nikapigia mama akamharibu. So hiyo ndo ili bring up hizi story zote hadi akachizi.
Like mamako yeye venye mliongea na mamako alikuambia ni hatua gani kwanza nini alifikiria ndiye akachukua hatua ya kusema anataka kuharibu VJ? Labda walikuwa na conversation na VJ, VJ akamjibu vibaya ndio akamharibu ama nini li happen?
After amemuuliza msichana wangu alikufanyia nini hiyo kubwa yenye uliamua kumpiga hivyo. VJ akamwambia, oh, sijui usijaribu kuniongelesha, we ni mchawi, hizo story ati hata nilikuja kwako nikaona nyoka, hiyo ni familia yenu ni ya wachawi, so akaamua kutake actions. Yeah.
Sasa wewe huoni kama mamako ndiye alithibitisha kabisa mambo ya yenye VJ alikuwa anasema ilikuwa ukweli?
Yeah, alithibitisha.
Na kwako wewe juu umejua mamako ni mchawi. Hiyo tu maisha umeyakubali ama kuna regrets bado boyfriend yako ndiye amefanya wewe ukajua kwenu kuna uchawi na wakati ulikuwa unabishana kwa interview?
Si regret juu sasa si ni mchawi, itabidi nimekubali na she is my mom, amenilea, tumetoka naye far. Imebidi tu nikubaliane na hiyo.
Ime happen leo mamaka amekuambia urithi wa nyoka zenu ni wewe unafaa ukuje kwako.
Uko tayari kupokea nyoka zenu? Kwa sababu mambo ya urithi ni vitu ambao huwezi bishana navyo.
Haizi. He, hapo sasa itabidi tumevurugana kiasi juu hapana.
Akiaje unaheshimu mamako.
Hii place ya uchawi bana, mi hapana, mi siwezi.
Uko sure unaweza ambia mamako hutaki uchawi na ilikuwa imeandikwa inafuata ile damu, lazima mtu fulani arithi.
Eh, namwambia. Namwambia vizuri sana juu mimi.
So wewe uko tayari kufa lakini usichukue uchawi, nyoka zenu hizo.
Yeah, I'm ready. Very ready.
Na vile saa hii umejua kwenu kuna nyoka na kwenu ni wachawi, usharudi kwenu? Ushaenda kwenu?
Ai, sijairudi, lakini tunaongeanga tu na mum kwa phone, lakini ananiambianga niende nini nini, namwambia zii, siezi enda. Juu hizo story niliogopa.
So na dad
Dad ako wera, ako job, aliendanga job. Sasa yeye anakujanga once in a while kutugotea, kugotea mom and the others. Yeah.
ya,
Sasa sijui kaa anajua hiyo story ya nyoka juu sijai muuliza.
ulituambia wewe ndio kwenu, wewe ndio first born, eh?
Yeah.
Hawa wadogo wako hawa vile wana grow wewe ukiwa unajua kila kitu. Labda uko na mpango wa kuwafichia hii siri ama wewe itabaki tu chini ya maji?
Itabaki tu chini ya maji juu unajua nikianza kuwaambia sahii wako so young. Wataona hii mum ni mchawi nini nini. Kutakuwa na ka mzozano hapo.
Wewe huoni kama wewe msichana na wewe naona wewe sasa ni mtu mature, hakuna njia unaweza tumia udestroy hizo vitu za mama yako?
Maybe niende kwa some prophetess, ama prophet. Yeah, nione kaa
So tutafuta, mimi naweza kusaidia kama uko willing, like siwezi kukuforce, lakini kama uko willing, mimi naweza, niko na watumishi wengi marafiki zangu, na kama unataka usaidizi wa aina hiyo, kwa sababu hiyo ni kitu yenye ya kila mtu ako against, unaelewa? Kama uko willing, mimi naweza kusaidia kutafuta watu, alafu tuende nyumbani ama tutumie njia yote ya kufanya hizo vitu viondoke na wewe ukakuwa labda na lakini sasa huoni itakuwa ugomvi kati yako na mama yako?
Itakuwa ugomvi lakini hakuna venye anaweza kuwa mchawi kwa familia yetu. Unajua sasa something ikihappen like watu waanze kukufa watasema oh ni mamake ndo alifanya, ni mamake na mi sitaki ikuwe hivo. Sasa niko ready kutafuta any prophet.
So uchawi sio ya baba yenu, ni ya mama yenu.
Yeah, ni ya mama yetu. Juu nilimuuliza akaniambia sasa nikufiche ya nini na ushajua. Yeah, mi ni mchawi. Yeah, uchawi ni ya mom, not my dad.
So wewe uko na plan gani na VJ?
VJ, nataka tu kumuona. Unajua sasa niko guilty venye sahii ako, venye sahii amechizi. I'm very guilty na nilikuwa nataka kumove on na hakuna venye nita move on kama yeye ako vile. Lazima nifanye juu chini arudi sawa ndo niamue kumove on. Juu najua hata nikisema narudiana na VJ hakuna venye itamake wazazi wake wanitaki, sister yake hanitaki, yeye mwenyewe hatataka hadi kunisikiza juu anajua the reason ni wewe ndo ulifanya nikakuwa chizi, so una come back kwa maisha yangu why? Sasa hakuna venye tunaweza rudiana.
Mbona umekata kauli ya kumove on hivyo haraka na mpenzi wako mwenye mmekuwa na mzozano naye kwanza hajarecover? Mbona tu utafute suluhisho kwa sababu ya kumove on?
Nimekuwa very depressed. Nataka tu msee mwenye atakuwa karibu na mimi like hivyo tu. Mimi VJ, sitaki. Sitaki story zake hata kidogo.
Sasa wewe na VJ nani anafaa aseme hataki story za mwingine? Kwa sababu kwanza VJ amekufanya wewe umejua vitu vingi ambavyo huku unajua kwa familia yako. Na same same story imefanya yeye saa hii anateseka mjini, saa hii ako mashambani anateseka. Hatujui alienda kufanya nini, lakini tutafuatilia vile umenitafuta, tutafuatilia tujue nini kwanza VJ alienda nyumbani. Uko namba dada ya VJ?
Sina, nilidelete juu aliniongelesha vibaya.
Una kwao, unajua kina VJ?
Najua kwao lakini for now nilienda kumwangalia kwao nikapata hakuna mtu so walienda wote kushughulikia ndugu yao.
Okay. So mimi nitakuwa nikitafuta sister ya VJ tupe namba ile tunaweza pata watu wa ushago tujue VJ anaendelea aje. Alafu mimi kwangu nita make sure nikiwapata nikupate nikuunganisha nao waniambie siku atakuja. Kama VJ atakuwa anakuja akiwa sawa, tujue vile tutasaidiana, wewe upate kufanya amani na VJ ndio wewe move on, si ndio?
Yeah.
Na najua kitu nataka kuambia VJ utamwambia kwa kamera ndio watu wajue Kama VJ ako mzima, mko sawa naye. Kama VJ hayuko mzima pia, wewe unataka kufanya nini? Kufanya mambo yako. So labda tu tukimalizia, unahisi mimi sijakuuliza hii na sijakuuliza hii, ni wakati wako tunaweza ongea.
Mie, umeniuliza everything, so sina la kusema. Yeah.
So VJ ndio huyu amekuja hapa. Ni jambo gani unaweza kwa tu ukamwambia kwa ile vitu unajua ni mamako alifanya VJ anipitia hiyo maisha, ni jambo gani tunaweza ambia VJ?
Naeza apologize na nimwambie. Maybe nikimuona nitamuelezea juu kwa sahii sina words. Yeah.
Na huyu mtu umesema unataka kumove on, tayari huyo mtu wako
Yeah, ako ndo tuko kwa the process.
anajua the story?
Yeah, aliona YouTube.
So na ukamwelezea na akasemaje side yake?
Yeah. Akasema ata nini atanisaidia to clear everything na VJ tukue tu sawa, alafu ndo sisi tuendelee na the relationship.
Na about uchawi yenu?
Uchawi wetu hajauliza sana, hajaongea sana, lakini kuna venye anaogopa ogopa. It's like anaona ni kaa hey, kenye huyu dem alifanyia VJ si naona ni kaa pia mimi lakini hataki kunionyesha.
Okay. Na alikuwa approach ama wewe ndio ulimtafuta?
Alini approach.
Au ukajipa?
Yeah.
Na mbona huwezi au plan hata kufanya kuwa kwa mahusiano tu, uolewe tu rasmi kiharusi nini, utamani vitu kama hivyo?
Natamani only if my mom ata change, akuwe msee mpoa. Juu unajua tunaweza enda huko tuende maruracio, amuone, aone the guy mwenye ananioa tena afanye ile kitu. Sasa naogopa, naogopa.
Hiyo ndio naogopa. Sasa wewe unajua, sasa wewe unafaa uambie mamako wewe ni msichana mzuri. At least ulikuwa unahitaji background yako pia mahali unatoka ikuwe ni background tajika, ikuwe na kajina kazuri.
Yeah.
So acheze kaa yeye. Uko tayari kumwambia hivyo?
Yeah, niko tayari.
Kweli eh? Liwe liwalo.
Yeah.
Lazima umtangaze huyu. Anyway, tumekuwa na exclusive interview na kwanza hata nimesahau jina lako by the way.
Seal.
CL. Tumekuwa na exclusive na CL. Unajua imekuwa muda mrefu sasa hata sijakumbuka kukuuliza jina, lakini story ile ni ile story iko. Tumekuwa na CL na tumekuwa tukipiga story kuhusu VJ. Tunasikia VJ ako mashambani. Ni wapi? Kitale?
Ni Kitale.
Ni Kitale. So walienda Kitale na before huu mwezi uishe ama hii wiki ishe, tutakuwa tukijua VJ ako wapi na Kitale walienda kufanya nini. Labda nao pia walienda kukukalia, tukuone na matawi. Unaweza kukuona na matawi. Utafanyaje? Unaweza semaje?
We, siwezi sema kitu. Sina kusema.
Anyway, tutakuwa tukitafuta VJ maeneo ya Kitale. Kama ni kufunga virago, tutafunga virago na CL, mtatuona Kitale. Ama kama watakuwa wamerejea hapa, tutakuwa hapa tuwatafute, tuwaombe radhi, tupigie VJ pole, kwa sababu interview tukifanya pia mimi naweza sema niko na makosa, kwa sababu tulifanya tu kama ile ya kawaida, lakini ikafika mahali ilifika, tupate mtoto wenyewe akuwe sawa na maisha yaendelee. CL ako radhi kwa VJ, na tunaomba tu wakati tutapata VJ pia VJ akuwe radhi kwa CL, kwa sababu pia alikosea CL kumpiga, akamfurisha mashavu. So tukiwapata tutakuwa tukipiga story hapa kwa Eric Mukabwa. Subscribe, like, share na tuende pale kwa TikTok manze mni support tufike 50K followers. Niite Eric Mukabwa. Shalom, shalom. Bye bye.